Nyinyi wasichana wa nyumba mnakuanga na mambo mengi sana. Wasichana wa nyumba wanakuanga na mapepo mengi sana. Unataka uniambie ni nini kinaendelea? Sasa kuna wakati mke wake alikuwa anatoka, kuna kosi alikuwa anasomea, sijui ilikuwa kosi gani. Mke akienda shule kusoma, na yeye nitabaki na yeye mahali pale kama hajaenda kazi. Ni yeye nitabaki na yeye kwa ile nyumba, juu mtoto naye alikuwa ni mtoto mdogo. Saa ingine mama ametoka ameenda hiyo masomo, aliacha mtoto akilala. Na pale mtoto analala, walikuwa wanalala wote kitanda moja na mtoto na baba. Wakati mtoto ataamuka, ndio niende nimchukue, nikibisha mlango anitolee mtoto, ananiambia we kuja umchukue. Na hiyo kitanda ni kitanda kubwa na mtoto amelala huko kwa ukuta. Namwambia nipeanie huyo mtoto, nimtayarishe nimpee breakfast. Ananiambia we si umchukue mtoto. Ambapo sasa itabidi nimruke hivyo, ning'ang'ane huko nimchukue ule mtoto.
Sasa utamruka hapa pale hivyo kitandani, ako hapa hivi pembeni.
Yeye amejilaza tu hapa kitandani hapa kando.
Sasa ni umuruke uende uchukue ule mtoto.
Nimruke kitanda kubwa, zile vitanda za wadozi, ndio nimchukue ule mtoto.
Ndio.
Sasa unaona katika hiyo hali, wakati unang'ang'ana hivi, na yeye anabaki anakupapasa papasa. Mimi tu na hawa watoto. Ikafika pahali unajua huyu msichana wangu huyu mkubwa, akiwa na shida penye nimempeana, spirit ya mama yake ilikuwa inanikujia.
Ati
Spirit ya mama yake inanikujia. Na nikipuuza, mara mingi nilikuwa nikipuuza hii mwito yake, akiniita hivi aniulize na nipuuze, nikose kufuatilia. Alikuwa next round anakuja. Anakuja, naona gari imesimama, ananiambia wewe kuja sasa twende. Kuja twende, kuja twende. Mimi naenda na wewe. Na mara mingi wakati nilikuwa natoka tu hivi niende kupanda gari, hiyo gari inaenda. Saa ingine anakuja na mabarua, ananiambia saini hapa twende.
mambo Abigael,
Salama sana.
hope uko poa.
Niko salama nashukuru.
Tunakukaribisha sana katika Dela Documentary. Tungetaka kukujua huyu ni nani, tukitaka kukujua na tujue hadithi ya maisha yako. Karibu sana.
Asante sana. Mimi kwa majina vile nimekuambia, mimi naitwa Abigael Kasami. Mimi ni mzaliwa wa Western na ninakaa hapa Nairobi Kayole. Stori yangu kuanzia kuzaliwa, mimi nilizaliwa kule Vihiga, nikasomea huko primary, nikasoma huko secondary na nikamaliza hadi kidato cha 4. Na stori yangu ni kwamba wakati nikiwa primary nilikuwa na rafiki yangu na alikuwa tulipendana sana, na tukisoma tukamaliza darasa la 8, yeye hakujiunga na kidato cha kwanza, mimi nikajiunga na kidato cha kwanza na nikaendelea. Nilipofika kidato cha 3, huyu rafiki yangu nikiwa kidato cha kwanza alipata ujauzito na akazaa mtoto. Na kwa vile mimi ndio rafiki alijua peke yake, nilikuwa mtu wa karibu. Na alinielezea kuhusu ujauzito. Ingawaje ule mwenye alimpa huu ujauzito walikuwa ni vijana tu, nao alikataa. Huyu msichana alikuwa anaishi na shosho yake na mimi nilikuwa naishi na wazazi wangu. Wakati amejifungua mtoto, mimi nilikuwa ninasoma. Kufika kidato cha 3, huyu msichana aliaga. Na kabla aage aliniita asubuhi siku ya Jumapili, nikiwa nafua nguo zangu za shule, nipome nyumba, nikimbie kanisani. Akaniita akaniambia, mimi ni mgonjwa sana, ninaenda hospitali, na nisiporudi uniangalilie huyu mtoto. Mi nikadhani ya kwamba anamaanisha asiporudi, yani akilazwa Nibaki nimuangalilie mtoto. Kumbe alimaanisha akiaga nimuangalilie ule mtoto. Na hapo pia mi nilikuwa bado niko mwanafunzi, nilikuwa bado niko mdogo pia.
Rafiki yako alikuwa anaathirika wapi?
Ni kichwa tu, aliumwa tu na kichwa usiku mzima. Kufikia asubuhi, kapelekwa hospitali, kitu saa 4 hivi akawa ameaga. Daktari wakasema ni malaria ya Sabasaba ndio imemuua.
Pole.
Sasa kuanzia mahali hapo nikawa ninaangalia aka katoto juu kalikuwa sasa kamebaki na shosho ya mama yake, ndiye anakaangalia mtoto msichana. Nikachukua jukumu siku moja, nikakosa kwenda shule, nikapeleka huyo mtoto shule, nikamuingiza chekechea, akaanza masomo pale. Sasa hata walikuwa wakiitisha mzazi kule, saa ingine huyu shosho ya mama yake hatajua, hataenda, ni mimi nilikuwa naenda mahali pale. Hata kufua nguo za huyu mtoto ni mimi ndio nilichukua hiyo jukumu. Kila Jumapili nikifua zangu, ninafua hata na zake. Wakati nilimaliza kidato cha 4, ikawa sasa ule mtoto lazima asome. Niko na ndugu zangu, tumezaliwa maisha ya umaskini, baba yetu ni mlevi, hata ashughuliki na sisi. Ikabidi sasa nitafute kazi ya nyumba. Na kazi ya nyumba nilitafutiwa na mama rafiki ya mama yangu.
Nitakurudisha nyuma kidogo. Wakati ambapo ulikuwa unamlea huyu mtoto, hakukuwa na vipingamizi kwa familia, like mama kukuuliza like kwa nini unajihusisha na huyu mtoto ili hali bado unasoma? Hakukuwa na hizo changamoto?
Hakukuwa na changamoto juu pia hao walifeel. Unajua mama ya huyu msichana kumbe aliaga pia huyu msichana akiwa umri ya ule mtoto. Na hao aliachwa akiwa mtoto mdogo.
Oh, bado aliachwa akiwa mtoto mdogo, naye ameacha mtoto.
Na naye ameacha mtoto ile rika tu yenye yeye aliachwa. Sasa hiyo kitu ilikuwa inaumiza kama jamii.
Roho za watu.
Ilikuwa inaumiza sana. Sasa pia hao walimchukulia tu kama mmoja wetu. Hawakukuwa na uchungu yoyote. Hata nikifanya kazi ya nyumba, nikinunua manguo, nikimletea, hakukukuwa na pingamizi yoyote.
Aha. Sasa tulikuwa wakati sasa ulipatana na ule mama mwenye sasa alikupatia kazi ya nyumba huko home.
Nilikuja hapa Nairobi kumfanyia msichana wake. Huyo mama alikuwa daktari kule kwetu, na msichana wake alikuwa anakaa hapa Nairobi Umoja. Nikaenda nikamfanyia, nikaona maisha kwa ile nyumba haikukuwa sawasawa. Huyo msichana sikuwa napelekana naye vizuri. Nikamwambia mimi nitarudi nyumbani. Akaniambia hapana, badala urudi nyumbani, wacha nikupeane kwa dada yangu Mombasa. Uende ukae na yeye, yeye anakuanga mzuri hata kunishinda. Na mimi juu nilikuwa nataka pesa nibadilishe hata familia yetu. Ndugu zangu walikuwa wadogo bado wako shule na familia yetu hatujiwezi. Nilienda Mombasa. Hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda Mombasa kufanya kazi ya nyumba. Nikafanya kwa hiyo nyumba kazi miaka 2. Kwa hiyo nyumba chakula ilikuwa hiyo nyumba, hata kwenda beach tulikuwa tunaenda kama familia.
Mlikuwa mnaenda beach hadi familia?
Kama familia sote tulikuwa tunaenda beach. Lakini mahali changamoto ilitokea kwa ile nyumba ni mume wa ile nyumba. Mume wa ile nyumba alikuja akawa ni mtu anapenda raha. Na mimi mahali pale sikuwa nimejua hizi mambo za raha raha. Nikijaribu kuelezea mke wake,
Unamaanisha nini? Huyu mume alikuwa anapenda raha?
huyu mume alikuwa anataka kunidhulumu kimapenzi.
Alianzia aje ndivyo ukagundua hivyo?
Sasa kuna wakati mke wake alikuwa anatoka, kuna kosi alikuwa anasomea, sijui ilikuwa kosi gani. Mke akienda shule kusoma, na yeye nitabaki na yeye mahali pale kama hajaenda kazi. Ni yeye nitabaki na yeye kwa ile nyumba, juu mtoto naye alikuwa ni mtoto mdogo. Saa ingine mama ametoka ameenda hiyo masomo, Aliacha mtoto akilala. Na pale mtoto analala, walikuwa wanalala wote kitanda moja na mtoto na baba. Wakati mtoto ataamuka, ndio niende nimchukue, nikibisha mlango anitolee mtoto, ananiambia we kuja umchukue. Na hiyo kitanda ni kitanda kubwa na mtoto amelala huko kwa ukuta. Namwambia nipeanie huyo mtoto, nimtayarishe nimpee breakfast. Ananiambia we si umchukue mtoto. Ambapo sasa itabidi nimruke hivyo, ning'ang'ane huko nimchukue ule mtoto.
Sasa utamruka hapa pale hivyo kitandani.
Yeye amejilaza tu hapa kitandani hapa kando.
Ako hapa hivi pembeni. Sasa ni umuruke uende uchukue ule mtoto.
Nimruke kitanda kubwa, zile vitanda za wadosi, ndio nimchukue ule mtoto.
Ndiko.
Sasa unaona katika hiyo hali, wakati unang'ang'ana hivi, na yeye anabaki anakupapasa papasa,
Anakuguza guza. Guza.
anakugusagusa wakati unang'ang'ana umchukue yule mtoto. Sasa hapo ndipo masaibu ilianza. Nikiambia huyu mama kulingana na upendo yenye huyu mama alikuwa amependa huyu mtu, anaona mimi ni kama niko kisirani.
Oh, ulienda na ukamwambia mama vituko zenye zinafanyika.
Niliona hii kitu, niliambia huyu mzee hii kitu hainifurahishi. Na yeye akaniambia hapana, wewe tulia tu, mimi nitakuongezea mshahara, nitakuwekea 5,000. Nikaona hapana, ndio niko na shida na pesa, lakini hii mimi sitafanya hii. Nijipate kwa shida, niko ndugu zangu wanateseka, niko na mtoto mdogo yatima ninaangalia, tena mimi mwenyewe nijiingize kwa hii shida ingine. Nikamwambia hapana, mimi ninatosheka na zile pesa zangu. Sasa katika hiyo hali ninafikiria amesikia. Tena kesho ama wakati ataamuka anipate nimekaa hapa ama mtoto amelala, tena utasikia amekuita, kuja unichotee maji ya kukunywa, niwekee maji kwa glasi. Wakati unamuwekea, ukirudi hivi unaona tena ndio huyo anakushikashika na mikono. Hiyo kitu haikunifurahisha. Nikaambia huyu mama, nikamwambia hapana, sasa mimi penye imefikia, mimi nitaenda nyumbani. Huyo mama akasema wacha nitafanya nini? Wachana na hiyo maneno, mimi nitashughulikia. Na ni kama huyu mama alikuwa anaogopa huyu mzee wake. Juu si kuona ni kama alimuuliza hiyo kitu.
Wakati ulimwambia ule mama venye bwanake anakufanyia, hakuchukulia hiyo tendo ikiwa mzito, alichukulia tu hivyo rahisi.
Mara ya kwanza aliniambia hapana, haiwezekani. Ni wewe. Kuna kitu unabaki ukiambia huyu mzee wangu.
Wewe ni wewe
Nyinyi wasichana wa nyumba mnakuanga na mambo mengi sana. Wasichana wa nyumba wanakuanga na mapepo mengi sana. Unataka uniambie ni nini kinaendelea? Nikamwambia hapana, vile nimekuambia ndio hivyo, nimeona tu na haijanifurahisha. Akasema atamuongelesha. Ni kama hakumuongelesha, juu hiyo kitu ilikuwa inajirudia inajirudia. Nikamwambia mimi nitafanya nini? Nitaenda nyumbani. Sasa ni kama alikuwa anaona nikienda nyumbani nitaenda nielezee ule mama yake. Juu mama yake si nakwambia alikuwa kwetu Western.
mwenye alikuwa daktari.
Alikuwa Mjaluo lakini walikuwa wamerent pale Mbale hapo. Ni kama aliona nitaenda ni hiyo kitu mamake ataniuliza kwa nini umetoka, na nishare naye hiyo kitu. Na yeye hakuwa anataka hivyo. Sasa baadaye nilikaa nikakaa nikaona ai, ikafika pahali huyu mzee akaanza kunidhulumu kimapenzi ya ukweli. Sasa ndio nikaamua mimi ninaenda, iwe mbaya iwe mzuri, mimi ninaenda. Nikapanga hata nitoke niende ama niende Tanzania na rafiki yangu tufanye kazi. Kitu ikaniambia hapana, rudi tu nyumbani, utapata kazi ingine. Ndio walifika pahali wakakubaliana, hata wenyewe walinitoa na gari yao, wakanibukia gari, wakaacha nimeingia kwa gari nikienda nyumbani. Kumbe wakati ninaenda nyumbani hivyo niko na ujauzito ya huyu mtu na sijajua.
Kumbe mlikuwa mshaonana naye kimapenzi.
Hiyo wakati aking'ang'ana hivi, aling'ang'ana mpaka akalala na mimi.
Wa pole.
Nikienda hivyo niko na ujauzito. Kufika kule nyumbani nikashindwa hata kuelezea mzazi wangu, nimwambie kuko hivi, kuko hivi, kuko hivi.
Nikakaa tu nimenyamaza katika hiyo boma, na nikashindwa vile nitamwambia hii ujauzito ni ya ule mzee mwenye ile nyumba, maana yeye na huyu mama walikuwa marafiki, na mimi msichana mdogo atachukulia aje akisikia niko na ujauzito ya mzee wa wenyewe? Na hata kijiji wakisikia watanichukulia aje? Wataona mimi ni msichana wa aina gani? Sasa hiyo kitu nikanyamaza nayo hivyo. Wakati mimba ilikuja ikionekana, nikaambia mama yangu ni ya kijana mwingine. Huyo kijana ni wa wapi? Tutafutane naye, tutafutane naye. Wakatafutana naye hawakumpata. Nikazaa mtoto kijana.
Bado haukumwambia ule mwenye alikupea mimba uko na mimba yake? Haukuwahi mpigia hata simu?
Nilimpigia simu wakati nilimwambia hiyo kitu, alikuja sasa wote wakaniblock. Nilikuwa napiga, wakiona ni mimi wanakata simu, wakiona ni mimi wanakata simu, hadi bibi yake.
Hadi bibi yake. Lakini haukumwambia mamake ama sister yake.
Nilienda nikaambia mama yake, mama yake akasema na huyo mzee mimi ninamjua, huyo mzee anakuanga msharati, lakini msichana wangu atakangi kuniambia juu hata huyu msichana wake mwenye nilifanyia kazi. Sasa huyo mama kulingana vile alisema hata alilala na huyo msichana wake mwenye nilifanyia umoja,
Ai, alilala hadi na sister ya bibi.
sister ya bibi. Aliniambia alilala na yeye na akapata hiyo ripoti, na msichana wake mwenyewe ndiye atakangi huyo mtu atajwe.
Kwa nini atakangi huyo bibi yake atakangi kusikia bwanake anafanya hizo mambo na anafanya?
Ni kama aliona huu mtu nikimtaja hivyo ninaweza achanishwa na yeye, anaweza niacha, na huyu mtu ako na mali mingi. Huyo mtu alikuwa na mali ya ukweli, alikuwa anafanya immigration, alikuwa tajiri, alikuwa na magari zake, na ni kama alikuwa na cheo huko tu kikubwa.
Alikuwa tajiri. Oh, that's why sasa bibi alikuwa anaogopa asiachwe. Kwa hivyo alikuwa anampatia hizo permission zote za kufanya usherati.
Juu baada ya kumwambia hiyo kitu, ni kama walienda wakaongea, ni kama labda kuna venye mzee alikwazika, nikapata amemwandikia barua vile anampenda, vile amebadilisha maisha yake, vile hataweza kumwacha hata siku moja. Nikapata ameandika tu vitu kama hivyo tunoti, na akamwekea kwa bahasha, akaweka hapo kwa meza. Sasa ndio nikajua huyu ni mtu mwenye hawezi pingana na ile kitu mtu anamwambia kuhusu mume wake. Sasa kutokea mahali pale mimi nilikuja nikajifungua. Ndio maisha haikukuwa mzuri sana, ikabidi huyu mtoto naye nilikuwa ninampea nako, anaishiko na fulani, anakaako na kazini yangu, hivyo kanarudi shule zikifunga na kapeana, kanarudi. Juu sasa
Bado uliendelea kulea ule mtoto bado hata ukiwa na mimba.
niliendelea kumlea. Nilikuwa napeako kazini yangu, jirani mwenye tunasikizana vizuri, mtoto wake alioleka anajiweza, shule zikifunga wanaomba, unajua walikapenda tu, wanaomba, acha niende kukaako na yeye, shule zikifunga atakuja, hivyo tu, kawa nakapeana hivyo hivyo hivyo. Ndio baadaye nikimaliza miaka 5 baada ya kuzaa huyu kijana, nilikuja nikapatana tena na mwanaume.
Ulipatana naye wapi?
Imagine huyo mwanaume nilimpata nikiwa nyumbani, nikiwa tu kwa soko huko kwetu. Na tukaongea, tukakubaliana na huyo mwanaume vile nilikuwa nimerudi nifanye kazi tena hapa Nairobi. Na yeye alikuwa anaishi hapa Maria, hapa Kayole. Ndio naye akaniambia hakuna haja ufanye kazi ya nyumba, wewe kuja tufanye nini, tuishi na wewe. Alikuwa mtu muungwana tu, alikuwa anakunywa kidogo kidogo tu. Nikajua huyu wakati nitaingia kwa ndoa, mimi ndio nitammenta hii mambo ya pombe atawacha.
Yaani uliona red flag but ukasema Hii nitairekebisha.
Nikajua huyu anakunywanga kadogo kadogo hivi sababu ya stress. Mimi hii nitadili naye
Utadili nayo, utang'ang'ana nayo na umweke kwa mstari.
nimuweke kwa mstari. Alikuwa anafanya kibarua huko Industrial kwa nini? Kwa kampuni ya makaratasi. Kufika 2018 si ikasema makaratasi zinabaniwa.
Hizi polythene paper.
Na pale hakuwa ameajiriwa. Sasa hapo ndio shida iliingilia. Akajaribu kukaa kukaa, yeye ameweka tu fare yake. Mimi nang'ang'ana nang'ang'ana, nilikuwa nafanya kazi ya kuosha chupa, chupa za bia, hizi chupa za pombe. Kuna kakampuni pale Spring Valley. Nilipewa kazi hapo, tunarauka asubuhi saa 12:30 nimeingia kazi, saa 12 jioni nimerudi.
Unaingia 6, unatokea 6.
Na haikukuwa kazi rahisi, ni ile chupa ya soda, chupa ya pombe. Unaiweka hapa, yafaa ukate ile ring.
Inaingia chini.
Hii ring yenye inashika kakifuniko. Unakata hiyo ring, unatoa, unaisoak kwa maji juu yafaa utoe hii stika.
Na hiyo utang'oa na nini?
Sasa unasoak kwanza kwa maji, kuna hii bright hii ya kusugua masufuria. Sasa hiyo ile kigumu kigumu.
Steel wire.
Sasa hicho ndio tulikuwa tunagwara nayo, ikikataa tunagwara na wembe
Hadi inakatika.
hadi itoke, tuoshe hivyo. Na hiyo kazi ilikuwa na stress yake.
Na sasa chupa moja mlikuwa mnalipwa pesa ngapi? Ama mlikuwa mnalipwa daily?
Chupa moja shilingi 1, chupa moja shilingi 1.
Chupa moja na ni hiyo unasema hiyo kitu bado inaweza kataa kukatika na steel wire, sasa uikate na pombe.
Ugware na wembe
Na hiyo utalipwa, hiyo ndio utalipwa 1 bob.
mpaka ibaki safi, ndio 1 bob.
Ndio 1 bob. Umesema hiyo kazi ilikuwa na changamoto. Ilikuwa changamoto gani?
Sasa hiyo kazi kuanza, nilianza tu vizuri, tulikuwa tunafanya tu tunafanya. Changamoto yenye ilikuwa pale ni hizo chupa, unajua ni madramu makubwa makubwa hizi za bluu zimekatwa hivi. Sasa ukishatoa stika, ukishatoa hii ring, unasoko kwa maji. Sasa unaweza weka hizo chupa, kumbe moja iligonga mwenzake akapasuka. Wakati unaenda kuingiza mkono hivi kutoa chupa, inakukata.
Inakuwa
Sasa hata niliishingi huku nimeweka tepo za black huku kwa vidole huku kwote juu ya kukatwa katwa. Ikafika pahali kumbe ile kazi haikukuwa halali. Kumbe hao watu walikuwa wanafanya hivyo, wanaenda kupaki hizi pombe kisirisiri, kimagendo, haramu.
Oh, haramu.
Sasa tukaanza kuvurugwa na polisi. Unaweza toka saa 12 uende, ikifika saa 4 hivi mmeshikwa kwa matopeni kwa polisi.
Police station.
Tutashinda huko, labda mwenye hiyo kampuni pesa anaitishwa ni pesa mingi, anasema sitoi, na wale wanasema na kama hutoi na hao watu wako hatuwachilii. Tunakaa hapo, ikifika saa 1 ndiye anakuja, anakuja anasikizana na wale, si tunaachiliwa, tunakuja. Unaona the whole day sijafanya kazi, na pale ni ufanye ulipwe, ukose kufanya hakuna pesa.
Haulipwi.
Sasa unaona mahali pale huyu mwanaume kule kazi imeisha. Sasa yeye ako kwa nyumba, yeye ako na stress. Ikawa sasa ni kukunywa pombe, kukunywa pombe, kukunywa pombe. Na watoto sasa nilizaa na yeye mtoto mwingine. Sasa wote hivyo nimepeleka shule.
Sasa ukakuwa na watoto watatu.
Sasa niko na watatu, huyu msichana mkubwa, huyu kijana na sasa wake.
Ule kijana na sasa huyu umemzalia.
Wamefika watoto watatu. Yafaa niangalie. Hiyo wakati huyu msichana nimempeana. Sina, nimempeana ako shule. Anasoma, alisoma, saa hiyo ako day school.
Ulikuwa umempeana wapi?
Nilikuwa nimempeana kwa mama rafiki yangu.
Bado huku hivi Nairobi.
Nyumbani. Sasa akawa anasoma day school. Kusoma hivyo na day school haikukuwa na shida. Masomo yake ya high school haikukuwa na shida juu ya basari. Kulikuwa kunapeanwa basari, wakinini anapata 7,000 hivyo, na hakuna siku alikosa. Amesoma hivyo, amemaliza.
Mimi niko kabla amalize ndio nang'ang'ana hii maisha.
Ndio sasa amalize form 4 ama class 8.
Kabla hajamaliza form 4, mimi huku si mzee hana kazi, ni ulevi tu, ni ulevi. Akaenda nyumbani, mzee akaenda nyumbani. Mimi nikabaki sasa ning'ang'ane na hao watoto, huyu kijana yangu mkubwa na huyu mtoto wake mdogo wasome. Haya, kule nayo kazi sasa ni kushikwa na polisi, kukimbizana na polisi, kukimbizana na polisi. Nikakuja juu ya hiyo maji tena, unajua maji ilikuwa inalala kwa madramu. Tukienda maji imefreeze. Nikakuja sasa nikapatwa na kifua. Baridi imeniingia.
Pole.
Sasa ni kufungana, ni kifua. Nikaona hapana, nikaacha hiyo kazi. Nikaanza kuzururisha njugu. Ninazururisha njugu hivyo, ninazururisha njugu. Na hawa watoto wanasoma tu. Kuna wakati ikakuja nikagonjeka. Na mimi ndio nalipa nyumba 2500. Hawa watoto wakule, hawa watoto wasome, ule msichana uniform, oh vitabu, oh wamesema ni mimi. Na sikuwa nataka akiitisha nimwambie hata mimi sina, hata mimi sijui nini. Nilikuwa nataka akiitisha kitu at least nimpe. Sasa nikagonjeka, nikakaa kwa nyumba. Na Mungu naye akanikutanisha na mama mmoja mwenye alikaa wazimu wazimu hivi. Huyo mama alikuwa wa baraka kwa maisha yangu. Huyo mama alikuwa anatembea anaomba. Anaomba mtu nipeko unga, nipeko kitu fulani. Na huyo mama kwao ni wadosi. Na anabeba hizo vitu ananiletea.
Alikuwa anaenda anaomba anakuja na kuletea
Anaomba anakuja ananiletea kwangu. Nimelala hapo.
ukiwa mgonjwa.
Niko mgonjwa. Ikafika pahali hata huyo mama akashika mimba. I'm sorry to say that. Huyo mama alienda akatoa hiyo mimba.
Huyu mwenye alikuwa
Huyu mwenye kichwa yake si mzuri.
haikuwa sawa.
Na nikamuuliza kwa nini umefanya hivyo? Akaniambia mimi nimetoa hii mimba kwa sababu yako.
Kwa sababu yako. Kwa nini?
Kwa sababu yangu. Ati sasa nikikaa pale kwa nyumba mimi niko na mimba na hii maisha unaishi, utakaa namna gani? Nikakaa hiyo maisha. Ule mtoto nyumbani ananingoja, au watoto niko nao wananingoja. Venye nilipona, nikaamuka sasa nikaanza nikajiambia ni nunue hata mashati, niwe naenda pale nanunua mashati ya 50 ya wanaume, ninatembeza nikiuza nikiuza. Na bado tu huyu mama wazimu ndiye alinipea shilingi 300.
Huyu mama bado walikuwa tu wametumwa na Mungu.
Hata mpaka saa hii ninajiulizanga ni nini ilikuwa inaendelea. Nikazungusha hizo mashati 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 hivyo mashati hivyo, nikipata mwanaume nimuuzie shati 200 na nimenunua na 50. Na penye changamoto ilitokea kitambo niuze hiyo shati, naweza kaa hata siku 3 sijauza shati.
Kwa
Na hawa watoto wanataka kukula, hii nyumba inataka kulipwa.
kumbe hata ukiuza after hiyo siku 2 ama 3, hiyo 200 inabidi unaikula yote.
Hiyo sasa imeenda tu hivyo. Ikabidi sasa nikaacha hiyo kazi. Saa hiyo mwanaume yeye alienda. Na hata huwezi mwambia nipe juu sasa ni mlevi, hata sasa yeye ndiye anahitaji msaada penye alienda.
Yaani yeye ndiye anahitaji msaada, si wewe.
Yeye sasa ndio hata anahitaji msaada zaidi penye alienda.
Wa.
Sasa si kuwa nashindania na yeye, ni mimi tu na hawa watoto. Ikafika pahali unajua huyu msichana wangu huyu mkubwa, akiwa na shida penye nimempeana, spirit ya mama yake ilikuwa inanikujia.
Ati
Spirit ya mama yake inanikujia.
ilikuwa inakukujiaje?
Anakuja tu in real na ananiuliza, Abi, mtoto wangu ako wapi? Akisema hivyo ninajua tu huyo mtoto penye yako anateseka. Inabidi nimtafute ama nipigie mama yangu nimwambie ende uangalie ule mtoto ako aje.
Tena nikimtoa hapo nimuweke mahali kwingine, atakaa akiwa analia pale mahali, tena hiyo spirit inanikujia. Na naulizwa kwa nini tota analia. Ninajua pale kuna shida tena.
Hiyo spirit inakukujianga ikiwa image kwa ndoto, inakujanga aje?
Kwa ndoto tu nimelala, nitasikia tu sauti imeniita. Na nikistuka nikiangalia ninapata ni yeye. Na ananiuliza hiyo swali. Tota ako wapi? Kwa nini tota analia? Ninajua. Na nikipuuza, mara mingi nilikuwa nikipuuza hii mwito yake, akiniita hivi aniulize na nipuuze, nikose kufuatilia. Alikuwa next round anakuja. Anakuja, naona gari imesimama, ananiambia wewe kuja sasa twende. Kuja twende, kuja twende. Mimi naenda na wewe. Na mara mingi wakati nilikuwa natoka tu hivi niende kupanda gari, hiyo gari inaenda. Saa ingine anakuja na mabarua, ananiambia saini hapa twende. Hiyo ni wakati nimepuuza. Amekuja, ameniambia kwa nini mtoto analia na mimi nimepuuza. Alikuwa anakuja na ubaya. Sasa wakati ule mtoto amefanya form 4, nikaona hakuna. Mtoto akaniambia mimi nataka kwenda kukaa na wewe. Nikaona hakuna haja nimkataze. Wacha niende nikae na yeye, si amefanya form 4. Nikakuja kukaa, nikakaa na yeye kidogo. Nikaona bado majukumu yake pia ni msichana, anataka pia yakuwe na simu, anataka shuka nywele, kuvaa kama wasichana wengine. Na niko na mama nilikuwa nafanyia kibarua ya kufua mara moja kwa wiki, mama Mjaluo. Na nikamwambia niko na huyu msichana wangu. Akaniambia na huyu msichana na saa hii niko mgonjwa, si umwambie akuje akakae hapa nitengenezee watoto wakienda shule, wakienda shule. Si huyu msichana akaenda, msichana wangu akaenda, akakaakaa hapo hiyo wiki. Haya, the following week venye ilikuwa akuje, nikasikia sauti ikiniambia juu wale watu ni wadozi, si uache akakae hapo kama bado unajipanga. Na akakaa na hao watu, akakaa nao wakamwangalia vizuri, wamemtembeza sehemu mingi Buruburu, wapi penye mimi sijai tembea. Huyu mama Mjaluo, Mama Tisi. Sasa penye shida ilikuwa, sasa unaona wanaishi naye, kukula anakula, wanamvalisha, wakienda kutembea out wanaenda na yeye, lakini at the end of the day vile atarudi kwa mikono yangu, atarudi tu vile vile alienda.
Hakuna kitu itakuwa imechange.
Hakuna kitu ama wanampea ama wanamfanyia enda ujifunze kitu fulani, hapana. Sasa nikakaa chini nikasema hapana, huyu mtoto maisha yake yafaa ibadilike. Vile nilimuuliza akaniambia, mamu, hata mimi sifurahiangi. Kuna wakati ananiitanga mama, kuna wakati ananiita anti. Mtu mwingine anaweza muuliza amwambie huyu ni mama yangu, mwingine akimuuliza anamwambia huyu ni anti yangu. Sasa tumeishi na yeye hivyo. Nikamuuliza kosi utafanya, akaniambia.
Alikwambia gani?
Aliniambia yeye anaweza taka kufanya electric, inaitwaje hii ya stima?
Electric engineering.
Anaweza taka kufanya catering, anaweza taka kufanya plumbing.
Hizo courses, kwa nini anachagua hizo courses za nini za vijana vijana?
Alipenda tu akaniambia hizo ndio ziko na pesa kuliko hizi za wamama. Kamwambia utaki beauty? Akaniambia hapana. Utaki hata kwenda kusomea cherehani? Akaniambia cherehani hapana, sijawahi taka cherehani mimi. Nikakaa chini nikasema hapana. Nikaangalia, nikaenda hapa Dandora. Juu mtu aliniambia hiyo ni ya serikali, hiyo itakuwa at least. Nikachukua fomu mara ya kwanza. Nikaangalia hizo kosi, nikaona ndio ziko pesa, lakini huyu mtoto lazima asome.
Hiyo wakati ule wangu pia alimaliza class 8, amejoin.
Akajoin form 1.
Niling'ang'ana tu, pesa nilikuwa nimesevu tuote, kung'ang'ana, marafiki, walimu wakaingililia, huyo mtoto akaenda.
Kama walimu waliingililia, ni kusema huyo mtoto alikuwa mbright.
Alikuwa mbright. Si nakwambia aliitwa Nyambaria.
Nyambaria.
Nyambaria iko Kisii. Ni ile tu national school.
Hiyo ni national school.
Nikakompea nikaona hii shule ni kubwa sana na pesa yake ni mingi hata kushinda ile. Na tena pale Chavakali nimempeleka pale, hata akifukuzwa ataenda nyumbani,
Ataenda sasa nyumbani kwa mama yako.
ataenda kwa mama yangu.
Sawa, kwa shosho yake.
Akienda midterm ataenda kwa shosho yake. Nikaona hiyo ni at least. Juu fare ya kutumana labda ako Kisii akuje Nairobi, niliona itanipea changamoto. Sasa ule ako pale, huyu nikang'ang'ana hivyo, nikamuingiza hapa. Nimemuingiza Januari.
Hapa hivi Dandora umemuingiza hii January.
Nimemuingiza hii Januari.
Ulitoa wapi pesa?
Ni kung'ang'ana, nimekuwa nikifanya kazi huku kwa nini? Kwa takataka. Kuna unaona hizi mifuko vile walitoa paper bag, hizi mifuko walileta.
Hizi polythene.
Venye walitoa polythene, hii Uhuru bag walileta.
Sasa kuna hizi zingine.
Sasa hiyo mifuko tunaenda una select, una select, una select. Unaosha
Kusaireki, na hiyo ya kusaireki tunaitoa wapi?
kwa takataka.
Kwa takataka.
Hiyo uchafu yenye inakuja tunatoa. Pale kila mtu ako na kitu yake. Kuna wenye wa kuselect chakula, yeye ni chakula. Wa kuselect plastic, yeye ni plastic. Mtu ashikangi kazi ya mtu mwingine. Unafanya yako tu. Sasa una select hizo mifuko, unaenda kwa mto. Kuna mto uko chini. Mto inapita tu hapo kwa takataka. Unaingia ndani, unafua, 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 tunaanika. Unapaka kwa gunia, unauza 250.
200, gunia mzima. Kabla ujaze gunia si utakaa sana.
Ni siku tu mzima uamkie huko asubuhi, uokote hivyo, ufue.
Na sasa utarudi uuze wapi?
Kuna wenye wanachukua,
Kuna wenye watakuja wanunue.
kuna wenye watakuja wanunue, nao wanaenda kuuza Gikomba. Hizi mifuko venye unaenda kununua kitu unaambiwa acha nikufungie, bado tu ziko na kazi.
Oh, hizi zinauzwa Gikomba za kuweka manguo na maviatu.
Ukienda unafungiwa kwa mfuko mzee ni hizi.
Kwa hivyo moja wanainunua cheap sana. Kwa hivyo gunia mzima ni 250. Ukisema hata moja wafikishe hata shilingi moja.
Hao sasa hawauzangi na moja, sijui hata hao wanauza aje. Sijui venye sasa we ukienda unafungiwa free, unaona huyu customer ni mzuri, amenifungia free. Kumbe ule customer naye alijaziwa tu mingi hivi na pesa kidogo.
Oh, kama gunia ni 250, hiyo hata mtu ukikuwa na kazi yako hata upatiane free, hakuna hasara.
Hauoni hasara.
Yaani hiyo 250 kwa siku. Hiyo 250 ndio ulisave. Ukalipa nyumba, ukakula, ukalipia kijana wako kule hivyo shule, bado unalipia huyu, bado uko na mwingine, una manage aje?
Nikalipa. Shule. Bado niko na mwingine.
Na saa hii bado ndio kazi tu unafanya saa hii.
Sasa saa hii siendi hiyo kazi. Saa hii sasa ni njugu nazururishanga. Nazururishanga njugu, naenda naekako pale tushauriane na uzi yako hapo.
Njugu.
Tunjugu tu.
Na sasa
Sababu ya baridi.
ya kufua sasa pale hivyo kufua tena, ukienda kufua bado utawapata baridi.
Baridi, baridi. Baridi iliniingia. Sasa hii kifua yangu hata nikiongea unaweza sikia.
Nasikia hata wakati niliongea na wewe ulikuwa umefungana, hata saa hii at least unaongea poa. Na sasa huyu msichana sasa mwenye ako Dandora sasa ako kwa sababu hapa hivi tuko Kayole. Sasa huko hivyo umemrentia nyumba?
Naishi na yeye.
Ana fare
Fare ikipatikana shilingi 50 ninampea, namwambia uende, utaenda na dhati, hakikisha umepata gari ya dhati.
Kutoka hadi Dandora 30.
Uende na dhati, kurudi utatembea mpaka pale maji, upande gari ya mbao ukuje. Ama ukipata mwenzako mwenye mtatembea, tembea tu kuja.
Atembee kutoka Dandora hadi Kayole.
Anatembea.
Wa
Anatembea. Alikuwa mnono hivi akitoka kwa ule mama.
saa hii
Saa hii Nilimwambia usijali, kila kitu iko na wakati yake.
Na kijana?
Kijana ako shule, kijana hata yani ni neema tu, mambo ingine ni neema tu. Kijana alienda na shilingi 5,000. Alikuja deni yenye wanataka ni zaidi ya 30,000. Nikawa si hakuna, kampea shilingi 5,000, nikamlipia shilingi 5,000 akaenda na risiti. Kidogo hivi mwalimu akatuma message wanafukuzwa. Nikaenda kwa Mejja Donk,
Mejja Donk ni MP wa huku.
MP wa huko. Nikawaelezea, wako na roho ya utu. Wakaniandikia barua ya kuambia mwalimu basari inakuja, asifukuze huyo mtoto. Na nikapeana hiyo barua ikaenda shule. Na hivyo ndio mtoto amekaa kwa shule mpaka saa hii. Hiyo barua tu.
Bado hajalipiwa.
Bado sijalipia. Ile 5,000 yenye nililipa tu na hiyo barua hakufukuzwa na ako huko. Sasa kwa saa hii biashara iko chini. Biashara iko chini. Saa ingine unazunguka unapata 100, saa ingine nazunguka napata 200. Inapata niko na changamoto. Na pale mahali ninalea huyu msichana na ako teenager. Anahitaji kuvaa, anahitaji kusoma, anahitaji kushuka kama wasichana wengine. Na ninapata hiyo ikiwa ni kama mzigo mkubwa kwangu. Sasa mi kitu ile nilikuwa naomba tu, mtu mwenye anaweza kuwa tu na roho ya utu na anisaidilie upande wa huyu kijana ama wa huyu msichana. Huyu msichana yatima hajawahi ona baba yake, hajawahi ona mama yake. Ni mimi ndiye anatambua kama mzazi. Mtu ule anaweza kuwa tu na roho ya utu na atake tu kunisaidia hata upande wa biashara ama masomo ya hao watoto, hata tu huyu msichana yatima, hata huyu kijana, nitashukuru. Huyu mwingine nitang'ang'ana na yeye mwenyewe.
Poa mama, unaweza tusaidia na namba yako ya simu?
Namba yangu nitawasaidia.
Tusaidie.
Namba yangu ni 07 11 83 37 01.
Tutairudia tena.
Haya. Namba ni 07 11
0711 83 37 01.
83 37 01.
Italeta jina gani?
Abigael Kasandi.
Abigael Kasadi.
Kasandi.
Asante sana Abigael. Mpenzi mtazamaji, hiyo namba yake ndio hiyo yenye nimeiweka hapo hivyo kwa screen. Na waomba tuweze kumsupport Abigael. Ameng'ang'ana sana kutoka akiwa mdogo kung'ang'ana na huyu mtoto. Kwa kweli tukisikiza stori yake, amefanya juu chini, akapitia changamoto mingi sana ili huyu mtoto aweze kupata maisha mzuri. Kwa sasa saa hii ni kama maisha imemgeuka, nikakaa ka inamlemea. Ningewaomba sana support aweze kufanikisha ndoto yake. Huyu msichana aweze kumaliza shule na aweze kupata maisha poa. Na hapo tutakuwa tumefanya kazi nzuri, kazi ya Mwenyezi Mungu. Katika hiyo namba iko hapo hivyo, unaweza mtumie chochote chochote kile Mungu amekubariki nacho. Hata 50 usione ikiwa dogo, kwa kuwa hiyo 50 itamwezesha kesho kwenda hadi shule na kurudi. Kwa hivyo usiangalie kidogo kile, na Mwenyezi Mungu atambariki. Na pia ningetaka mtembelee Abigael, mtembee penye hapa hivi penye anaishi, na hata kama utakuja na unga, ukuja hata kama utambaia huyo msichana manguo kijana yake, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Hadi huyo msichana aone pia kuna watu hapa duniani wana upendo, na kwa kuwa hayuko peke yake katika hii maisha. Kwa kweli kila siku huwa tunang'ang'ana kuiweka dunia mahali pema pa kuishi. Asanteni sana, na ningewaomba muweze kucomment, kushare na kulike hii video. Kwa nini? The time mta like ama mcomment ama ushare, itafikia Watu wengi, na ambapo itafikia watu wengi, Abigael ataweza kupata msaada na support anayohitaji. Mwenyezi Mungu akubariki. Mwenyezi Mungu akubariki Abigael, kwa kuwa umeng'ang'ana kutoka ukiwa msichana mdogo hadi sasa hivi.
Amen.
Kwa kweli uko na ile roho ya utu, na Mwenyezi Mungu asaidie, aendelee kukupatia huo moyo.
Amen.
Unaona, hata katika stori yako tumesoma mambo mingi, kwa kuwa ule wakati wenye ulikuwa umezidiwa, Mwenyezi Mungu alikuletea msaidizi mwenye hakuwa na akili poa, lakini akakuwa msaada mkubwa kwako.
Kabisa, kabisa. Kwangu sana.
Hiyo ni maana gani? Bado Mwenyezi Mungu anakupenda na Mungu anafanyanga mambo mingi ili jina lake litukuzwe. Asante sana. Kupitia hadithi ya maisha yako tumesoma mambo mingi sana, na tunamuomba Mwenyezi Mungu aweze kukubariki na kutolee majozi na kuletea furaha katika maisha yako.
Amen. Amen.
Asante sana.
Amen.